Nitaongea topic, kichwa changu kitakuwa ni neno ama maneno. Tumsifu Yesu. Unajua wengi huwaga tunakosa kuelewa nguvu ya neno ama maneno. Tumsifu Yesu. Mungu alifanya kutamka na iwe mwanga, maandiko ikasema nuru ikawa, na wale wanyama akawatamka kwa maneno, kwa neno, wale wanyama wakaumbika wakawa katika umbile la mwili. Tumsifu Yesu. Hii ni topic ndefu, lakini nitaigusia kidogo tu. Na pia vile vile katika sisi wanadamu kuna yale tunayoyatamka katika roho mwanzo, yanatengenezeka katika roho. Yakishatengenezeka katika roho, yanaumbika, yanakuwa mwili. Tumsifu Yesu. Mfano mzuri nitatoa, una sura kama mwizi. Lile ni neno umelitoa katika mdomo, umbile lake linakuja kuwa yule uliyempa lile neno linatengeza umbile, mwisho anakuwa mwizi. Tumsifu Yesu. Nikisoma Yohana Mtakatifu 1 nikianza 1 nikishuka, inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. 2, huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye kusikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Tumsifu Yesu. Maandiko yanatuambia hapo mwanzo Yesu alikuwa ni neno, lakini lile neno likaja likatengenezeka likawa mwili, na ule mwili ukaja ukawa nini? Nuru. Tumsifu Yesu. Tena inasema hilo neno lilikuwa limetoka kwa nani? Kwa Mungu. Tena hilo neno lenyewe likaja likawa ni Mungu mwenyewe. Tumsifu Yesu. Sasa hapa kuna kitu unafaa ukilete. Hili neno lilitoka kwa Mungu, hili neno tena baadaye likaja likawa ni huyo Mungu mwenyewe. Sasa wakati umekutana na mgonjwa ama mtu anahitaji kuombewa, tumsifu Yesu. Unapomtamkia lile neno, ni lile neno umelitamka kwa kinywa, lile neno linaingia kwa masikio ya yule uliyemtamkia. Tumsifu Yesu. Kumbuka ulipolitoa lilikuwa ni neno tu la kawaida, lakini lilipoingia ndani ya masikio ya yule mtu liliingia kama neno, lakini lilipoingia ndani yake akaliweka ndani ya roho yake, likaumbika ndani yake. Tumsifu Yesu. Likaumbika likawa nini? Likaanza kutengeneza mwili wa lile ulilotamka. Umemtamkia mtu, kwa hakika mtu umemkuta mgonjwa anaumwa, alafu unamwambia umepona. Lile neno umepona limeingia ndani yake kama neno umepona, lakini linapofika ndani ya moyo wake naye anasema hakika nimepona. Basi pale kunatengenezeka mwili wa lile neno nimepona. Lile neno linamponya yeye. Tumsifu Yesu. Kuna neno lingine watu pia huzoea kusema hapa hakuna Mungu ama hakuna roho wa Mungu. Lile neno nalo litamka katika mdomo wako, hata ukaingia hapo utamkosa yule roho wa Mungu, kwa sababu tayari ndani yako kumeumbika ule mwili. Tumsifu Yesu. Mimi nitakomea hapo, maana ni topic ndefu, hata nimefanya kuigusagusa. Mubarikiwe watumishi.